Chao. Wakaniambia kwamba sisi tumeshastaafu, tunachopata ni kidogo sana, basi tunaiomba serikali na sisi mtutizame. Mwaka huu tumeamua kupandisha pensheni ya wastaafu. Tutapandisha pensheni kwa wastaafu wale wa chini kabisa 100%. Kwa maana nyingine ni kwamba mstaafu anayepata kima cha chini kuliko wote kwa sasa anapata shilingi 90,000. Kwa hiyo hao watapanda kwa 100% wafike 180,000. Na wastaafu wengine wote watapanda kwa viwango tofauti mpaka yule anayepata kiwango kikubwa kuliko wote. Wizara inayoshughulika na masuala ya utumishi na hazina watatoa kwa kina viwango vyote vya upandishaji wa pensheni za wastaafu wetu wote. Eneo la pili la wazee, pensheni jamii. Pensheni jamii kwa sasa wanapata 20,000 wale wazee waliofikia miaka 70 na kuendelea. Hawa tutawapandishia pensheni yao kwa 150%. Mabadiliko ya pensheni hizi yataanza mwezi baada ya bajeti, yani mwaka mpya wa fedha, mwezi Julai mwaka huu.
Uliotumika kwenye mchakato wa uhakiki wa wafanyakazi ulikuwa mzuri, wazi na shirikishi kwa wadau wote na uliowezesha mafanikio makubwa katika nyongeza ya mishahara kwa kada zote, upandishaji wa madaraja pamoja na vyeo kwa watumishi. Pia umezingatia haki za wafanyakazi wa muda mrefu, jambo ambalo kwa miaka mingi haijawahi kufanyika hapa Zanzibar. Ndugu viongozi na ndugu wafanyakazi, tunapenda kupongeza wewe binafsi na serikali yako kwa kukamilisha kanuni ya fao la upotevu wa ajira iliyopo katika mfuko wa hifadhi ya jamii, yani SSF. Tunashukuru kwa kusikia kilio chetu cha muda mrefu, kwani fao hili ni muhimu sana kwetu, hasa litasaidia sana kwa wafanyakazi wa sekta binafsi ambao kwa sehemu kubwa ajira zao hazina uhakika. Hivyo basi kukamilika kwa kanuni hii kutasaidia kupunguza ugumu wa maisha pale mfanyakazi atakapopoteza ajira kwa namna yoyote ile. Ni dhahiri fao hili litamlinda na kumpa ahueni katika kipindi hicho. Kwa hakika uamuzi huu wa serikali chini ya busara zako umewatendea haki wafanyakazi wa Zanzibar.
Kwanza nimefurahi kusikia hayo kwa sababu ni katika vitu ambavyo tulikuwa tunavihitaji Zanzibar. Tulikuwa hivi hayavimo katika mifumo ya mara kwa mara, lakini kwa kweli tumeanza kuona mwaka jana Rais ameanza katika mfumo wa wafanyakazi wa serikali, mwaka huu amekuja katika mfumo wa wafanyakazi wa sekta binafsi, na bahati nzuri si hayo tu, amekuja katika mfumo wa wastaafu. Wastaafu wale ambao walikuwa wanapata kima kile na wazee wetu ambao walikuwa wanapata shilingi 20, lakini enzi hizo walikuwa base ya utendaji kufikia level yetu sisi wenye madigrii makubwa.
Sana kwa Mheshimiwa Rais kufikiria wastaafu, maana na mimi ndo naendelea kwenye kustaafu. Pia nimefurahi kwa kupata hii nafasi ya wafanyakazi bora. Kwa hiyo nimefurahi sana na namshukuru Mwenyezi Mungu kumpa imani Mheshimiwa Rais kuwafikiria wastaafu, kwa sababu na mimi ndo naendelea kwenye kustaafu.